Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako ustazi? Ni ipi hukumu ya kurefusha na kunenepesha dhakar kwa yule ambaye kiungo chake hicho ni kidogo kwa asili, yaani hakikuwa kidogo kwa sababu ya maradhi au sababu nyinginezo, bali ni maumbile aliyojaliwa na Allah? Hili ni swali ambalo ameuliza muulizaji. Na wanachuoni wametofautiana, wako ambao walisema kwamba ikiwa ni maumbile yake ya asili basi haitofaa kutumia dawa isipokuwa atosheke na maumbile yake hayo hayo ya asili. Lakini mtu inawezekana akazaliwa akapatwa na maradhi tangu udogo, akazaliwa tangu udogo, kuna maradhi yakapatikana na asigundulikane maradhi hayo. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba itafaa kutumia dawa kwa sababu mtu huyo anashauriwa arudi kwa madaktari ambao walikuwa wana khibra, ambao walikuwa wafanisi na ambao walikuwa wataalamu, hususan walikuwa wamekuwa specialized katika viungo, warejee madaktari hao, kwa maana mtu huyo anatakana awarejee madaktari hao ili wao ndo watampa maelezo kuhusiana na tatizo ambalo alikuwa yuko nalo, na kauli yenye nguvu kwamba itafaa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yeye anatuambia katika hadithi likulli da'in dawaun, kila ugonjwa una dawa yake. Fa idha usiba dawau dai, basi pakipatikana dawa ya ugonjwa husika, baraa biidhnillahi azza wa jalla, patapoa kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Manake kila mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka basi ameweka katika makadirio. Ndio wanasema wanachuoni walipokuwa akitolea maelezo hadithi hii, anasema kullu umurul khalqi muqaddaratu biqadari llahi ta'ala, kila mambo ya viumbe hayo yanakuwa muqaddaratun, yamekadiriwa biqadari llahi ta'ala, kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yassara Allahu subhanahu wa ta'ala liibadihi alasbaba, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, amewepesisha kwa waja wake alasbaba, amewepesisha sababu allati ambazo tusiluhum ila jalbi almanafi wal khairati, sababu ambazo zitakazowafikisha wao ila jalbi almanafi, katika kuleta yale manufaa, wal khairati, na katika kuleta khairi, wa ila ma fihi dafu shururi wal madharati, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika sababu ambazo zitakazokuwa ndani yake kuna kuzuilika shari na yale madhara. Kadhalika vile vile wakasema ahlul ilmi, waqad amara subhanahu wa ta'ala bil akhdhi bi asbabi tadawi washifai, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika jambo la kuchukua sababu kwa kujitibu, washifai, na vile vile kutafuta ponyo. Wa in kana shifau biyadihi subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa kwamba shufaa zote zipo katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo mwenye kuwaponyesha waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah ameamrisha watu watafute dawa, kadhalika vile vile watafute ponyo ya maradhi ambayo walikuwa kunayo, sawa ikiwa ya viungo, sawa ikiwa maradhi mengineyo yote yale ambayo walikuwa yanawatabisha, basi wanatakana kwamba watafute dawa. Wakana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasifu baadhi alilajati li ashabihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelezea baadhi ya tiba wale masahaba zake radhiallahu anhum, wayahudhu alaiha, na akihimiza juu yake, na maelezo mengi ambayo wanachuoni wakatoa kuhusiana na hadithi hii. Kwa hiyo kuhusiana na swali hili ambalo lilikuwa limekuja kwa muulizaji, vipi kuhusiana na kutumia dawa kwa ajili ya kukuza yani ule ume wake akafanya kuwa ni mkubwa. Tumesema kwamba baadhi ya wanachuoni wamelikataza, lakini baadhi ya wanachuoni, na ndo kauli yenye nguvu zaidi, kwamba inafaa kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimekuja. Alhasil, hiyo dawa kwamba iwe hakuna madhara ndani yake, hiyo dawa iwe hakuna madhara ndani yake katika jambo la kutumia ule ume, na hilo maana yake litapatikana kwa kurudi kuwarejea wale atibau wanachuoni au madaktari ambao walikuwa wana khibra kuhusiana na jambo hilo, na hususan walikuwa wamekuwa wametakhasusi katika masala ya viungo vya binadamu, ambao wao hao ndio watasema kwamba Hili ni tatizo ambalo huyu mtu lilimpata tangu utotoni, lakini wazee wake hawakuwa ni wenye kulifahamu. Kwa hiyo patatumika dawa ambazo wao watakazokuwa ni wenye kuzielekeza, na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakaja na maelezo wakasema, la haraja ala zawji almas'ulu anhu an yuraji atibba, hakuna uzito wala hakuna ubaya kwa mume ambaye alikuwa ameuliziwa swali hilo ambalo mwenye dhakari hiyo ambayo ilikuwa fupi au ndogo sana, an yuraji al-atibba, kuwarejea madaktari, liwasfi dawai, ili kumwelezea na kumwandikia dawa, yaamalu ala takbiri alqadhib, kuitumia dawa hiyo kwa ajili ya kukuza ule ume wake, bisharti intifai dharari, kwa sharti ya kuondoka madhara. Kwa maana sharti iwe ni kuondoka madhara na kuto kupatikana madhara, basi mtu huyo atatakikana kwamba atumie dawa hiyo. Itatakikana kwamba afanye nini? Atumie dawa hiyo ili kwa ajili ya kukuza ule ume wake kwa mujibu wa maelezo ya wale madaktari bingwa ambao walikuwa wameliona lile tatizo ambalo lilikuwa lipo kwa huyo mtu wake. Kama la haraja alaihi, wakaendelea kusema kama ambavyo ilivyokuwa vile vile hakuna uzito juu yake, aidan vile vile fi istimali ma yadhahu ala dhakarihi, kutumia kile ambacho atakachokiweka katika ule ume wake, kalwaqi, kama vile kinga ambayo itakayokuwa inanusuru kutokana na madhara, wa nahwihi, na mfano wake. Idha kana hadha akmal fi tahsili almutaa lizaujatihi, itakapokuwa kwamba jambo hili ndo liko katika hali ambayo ya ukamilifu zaidi katika kupatikana ile starehe kwa mke wake. Idhil aslu alibaha, kwa sababu asili ni kuwa jambo hilo ni halali. Wazauju mutalabu bihusni alashara, na mume ni mwenye kutakiwa katika jambo la kuchanganyika na mke wake katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri vile vile, na mengineyo ambayo wanachuoni wakayaeleza. Alhasil, jambo hili litarejeshwa kwa wale madaktari bingwa ambao walikuwa wametakasusi kuhusiana na viungo vya wanadamu, na litaangaliwa tatizo hilo ikiwa ni tatizo ambalo lilimpata mtu tangu utotoni, na baadhi yao linapata tatizo wengine na kuwa utotoni, tangu utotoni ile sehemu yake ya siri na kuisimami na mpaka anakuwa mkubwa yuko katika mazingira kama hayo. Jambo hilo vile vile inatakikana kwamba turejeshwe kwa madaktari, na madaktari ndio watajua kwamba ni dawa gani ambayo ilikuwa munasib ambayo itatakikana kwamba atumie. Kadhalika vile vile na kiungo hicho kinawezekana kwamba tangu utotoni labda kilipatwa na hali fulani ambayo ikafanya kile kiungo kidumae kiwe ni kidogo sana. Kwa hiyo madaktari watarejeshewa jambo hilo, ambao walikuwa wametakasusi na jambo hilo, wataangalia, watajua kwamba dawa gani ya kumpatia ili kuikuza ile sehemu na kuwa katika maumbile ambayo yalikuwa ni mazuri na katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na hii ni dini. Masala haya tunaelezea kwa mujibu wa dini, kwa sababu inna Allaha la yastahi min alhaqi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya katika haki jambo lolote lile, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tuelezee kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewekea sheria. Kwa hiyo na haya vile vile ni vyema yakafahamika katika mweko huo na yakajulikana katika hali hiyo, ili wale ambao wenye matatizo hayo wakaweza kutatua matatizo yao hayo, kama huyu muulizaji ambaye alikuwa ameuliza. Na je, kwa upande wa mwanamke vipi na yeye? Na kwa upande wa mwanamke ikiwa kwamba kuna tatizo ambalo linahusiana na viungo au kiungo chake cha sehemu yake ya siri, atawarejea madaktari vile vile ambao walikuwa wametakasusi katika fani hiyo hiyo ya tiba katika viungo vya mwanadamu, na yeye vile vile atatatuliwa kwa mujibu wa lile tatizo ambalo alikuwa yuko nalo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula aitie nguvu dini yetu na watie nguvu Waislamu, na vile vile tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzuku ikhlas katika matendo yetu na ajalie iwe katika mema yetu siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.